Sababu za kumshukuru Mungu. Nilikuwaga nikisoma sielewi, lakini sasa nikisoma naelewa na sisahau.
Chape Bwana Yesu makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama mahali hapa, ninao mengi ya kusema, lakini kwa uchache tu nasema kutokana na Zaburi 107 kuanzia mstari wa kwanza nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikotoka ni mbali, nilipo namshukuru Mungu kwa mengi ambayo amekwisha kunifanyia mimi na familia yangu. Kwanza nashukuru kwa kunikutanisha na watu ambao wamekuwa ndugu kwangu, tena ni zaidi ya ndugu. Namshukuru kuhani wa madhabahu, ni mtu ambaye alinipokea na nimemwona Mungu ndani yake akimtumia kusema na mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa watumishi wote hapa madhabahuni. Mungu yupo mahali hapa.
Amen.
Kikubwa ni kuamini na usikate tamaa na usiwe na haraka na miujiza, bali tutembee katika kusudi la Mungu kwa wakati. Bwana atafanya na kutimiza haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Chapie Bwana Yesu makofi. Kama uko mwingine una jambo la kumshukuru Mungu, karibu. Una jambo la kumshukuru Mungu, una jambo la kumshukuru Mungu, una jambo la kumshukuru Mungu na kumwaibisha shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naumwa magonjwa kuanguka darasani, lakini kwa sasa navyosema nasoma vizuri na ninasimama na Mungu na ninaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Chapie Bwana Yesu makofi. Chapie Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu maishani mwetu kama familia. Napenda kusoma kitabu cha Isaya ile 62 mstari ule wa 6. Na Mungu anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Nyinyi kumkumbusha Bwana, msiwe kimya. Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na watu sahihi ambao wamesimama kama walinzi katika kuta ya familia yangu, wakitetea na kunipigania. Nashukuru sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Chapie Bwana Yesu makofi. Nasikia tena sauti ndani inaniambia bado kuna mwingine. Kama una jambo la kumshukuru Mungu, una jambo la kumshukuru Mungu, usinyamaze. Usinyamaze, usinyamaze. Usinyamaze. Usinyamaze kabisa, usinyamaze. Usinyamaze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwamba nilikuwa nasomaga sielewi, ila sasa hivi naelewa.
Amen. Chapie Bwana Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi binafsi namshukuru Mungu kwa sababu alitupa neema na kibali tukafanya ibada na wanafunzi. Kwa nadhani baadaye ukiingia kwenye YouTube ukiuliza, ukiandika tu ibada ya wanafunzi Kaurananga Sekondari utaona pale. Tunamshukuru Mungu alitutukuza na tukafanya kile ambacho Mungu alichokusudia. Niwashukuru wale wote ambao mlisema mtumishi, tutaenda kuomba pamoja nawe kwa ajili ya wanafunzi. Sikiliza, unapoomba kwa ajili ya watoto wa wenzako ndipo Mungu anafungua watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitupa neema tutafanya zaidi na zaidi tena. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Huu ni mwezi wa tatu. Tulisema kila mwezi una neema yake. Amen. Lakini Roho Mtakatifu alinishia akasema nisitambulishe kitu kipya kabla tujamaliza cha zamani. Amen. Kwa leo tunatamani tumalizie pointi moja. Leo natamani tumalizie pointi moja ambayo iliyobaki katika somo tunaloendelea nalo. Toba ya kweli ni mlango wa kuleta ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliingia katika faida, tuliangalia faida namba moja. Faida namba moja ambayo ilikuwa inazungumza kwamba Mungu anakutukuza juu ya mataifa na kukufanya kuwa mlango wa baraka kwa wakubarikio na kukufanya mlango wa laana kwa wanaokulaani. Maanake unapokubali kupokea ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, Binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu anakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, anakufanya uwe mlango wa baraka kwa wanaokubariki, anakufanya mlango wa laana kwa wanaofanyaje? Kwa nini mlango wa laana? Manake kila anayetamka laana kwenye maisha yako, ile laana inakuwa juu yako, inakuwa ni juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kila anayetamka baraka, manake anabarikiwa. Tuliona kwamba Mungu anamwambia Ibrahim, mataifa yote ya dunia yatabarikiwa kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaangalia faida pili unapopokea ufalme wa Mungu tena katika maisha yako. Tukasoma, nasema namba 2 kwamba Mungu anakuweka kuwa silaha yake ya vita kwa wale maadui wa ufalme wa Mungu. Mungu anakuweka kuwa silaha ya vita. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Yeremia kuanzia kifungu ile sura ya 51 kuanzia kifungu cha 18 mpaka cha 24, lakini nitasoma kifungu, tataja tu kifungu cha 20. Anasema kwamba wewe ulungu rangu na silaha zangu za nini? Za vita. Manake unapopokea ufalme wa Mungu, unapoibeba serikali ya Mungu, manake kila mahali unapopita, kila mahali unapokanyaga, kila mahali unapotembea, manake Mungu anakufanya kuwa silaha yake. Na kama Mungu anaifanya kuwa silaha yake, uwe na uhakika kwamba siku hadi siku Mungu anakupandisha viwango, Mungu anakupandisha utukufu, Mungu anakupandisha neema. Kwa nini? Anasema wewe ndio anayekutumia kumlipia Babeli mabaya yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokuwepo tulichimbua ndani kidogo, lakini ukipata neema utafuatilia kwenye YouTube hapo, utaona, utapata nafasi ya kujifunza. Sasa leo tunaangalia faida namba 3. Tulisema ziko nyingi, kwa sababu na somo la mwezi wa 3 linahusu ufalme wa Mungu, tutamega tena kingine. Somo la mwezi wa 4 tena linahusu ufalme wa Mungu, tutamega kitu kingine, tutadumbukiza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida namba 3. Faida namba 3, unapopokea ufalme wa Mungu, utakalo litamka au utakalo lisema katika kinywa chako, katika kinywa chako, utakalo litamka au utakalo lisema katika kinywa chako, kwenye kinywa mbele yake funga mabano, andika katika mdomo wako, ndilo Mungu atakalolifanya. Kwa maana ndilo Mungu atakalolifanya, kwa maana kwa wasioamini utakuwa Mungu kwao. Utakalolitamka ndilo Mungu atakalolifanya, kwa maana kwa wasioamini unakuwa Mungu kwao. Utakalolitamka, utakalolisema au utakalolikiri ndilo Mungu atakalolifanya. Kwa maana kwa wasioamini utakuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda sawa sawa, tunakwenda sawa sawa. Utakalolitamka, maanake unapopokea ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, maanake utakalolitamka ndilo Mungu atakalolifanya. Kwa maana, kwa nini Mungu anakutukuza? Kwa sababu kwa wasioamini utakuwa Mungu kwao. Maana yake nini? Utakalolitamka litatoa matokeo. Kitu gani kinachotoa matokeo? Maana yake mtu yoyote aliye katika ufalme wa Mungu, anayetembea katika serikali ya Mungu, anayetembea katika mapenzi ya Mungu, maana yake Mungu anamtukuza anapoingia, Mungu anakutukuza unapotoka. Tunakwenda sawa sawa? Maana yake Mungu anakufanya balozi. Sikiliza, balozi wa nchi yoyote ndiye mwakilishi wa serikali ya taifa lake. Si unanielewa? Maana yake balozi wa Burundi hapa Tanzania, yeye ndiye rais anayemwakilisha rais wa Burundi akiwepo hapo hapo. Tafsiri ya kwamba anachokitamka balozi ndicho atakachokifanya rais. Si unaelewa hilo? Kwa hiyo Mungu anakufanya balozi. Kwa nini? Utakalolitamka kwa kinywa chako ndilo Mungu atakalofanyaje? Atakalolifanya.
Na ndiyo maana Balaam anamwambia Baraki, mimi nimepewa amri ya kubariki, sio ya kufanyaje? Kwa sababu utakalolitamka ndilo Mungu atakalofanyaje. Yesu aliwafundisha wanafunzi wake akisema, nanyi msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Mbinguni. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Kwa nini? Mungu akitamka akiwa katika kiti cha enzi, pale pale kinafanyika. Kwa unapozungumza mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kwanza kama wapi? Maana yake nini? Yeye anasema anapendezwa na watakatifu walioko wapi? Sio waliofariki. Anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Tafsiri ya kwamba utakachokitamka wewe hapa duniani ndicho kitakachoachilia mapenzi ya Mungu yaliyoko wapi? Duniani. Tunakwenda sawa sawa? Na kama ukitamka, manake jambo lolote utakalolisema, manake Mungu atalitenda. Kwa wasioamini utakuwa Mungu kwao. Kwa nini? Watasema aisee, huyu mtu akikutamkia jambo lazima litokee. Fungua kitabu cha Kutoka. Inawezekana hapa nikapita juu juu usielewe chochote. Kitabu ni cha Kutoka, ile sura ya 4. Kitabu ni cha Kutoka, kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka, sura ile ya 4 kifungu cha 16. Maandiko yanasema hivi, tuanze kifungu cha 15, Kutoka 4 15 na 16. Maandiko yanasema hivi, nawe utasema naye, nawe utasema naye na kuatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayoyafanya. 16. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa chako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Mungu anamwambia Musa, ninakutuma kwa Farao uende ukaokoe taifa langu Israeli, ninakutuma kwake. Musa anamwambia Mungu, mimi sijui kuzungumza kwa sababu na kigugumizi, kwa siwezi kupangilia sentensi. Si unajua mtu akigugumizi jambo angelitamka sekunde 2, wewe na uhakika naweza likatumia hata dakika ngapi? Dakika 2. Na ukikaa karibu na mtu mwenye kigugumizi umchukulie jinsi alivyo, unaweza ukajikuta umegeuza kuwa starter ya kuzungumza kwake. Kwa ili atamke neno, wakati mwingine ni anapiga piga. Kwa hiyo akashangaa akana kupiga, unajiuliza unanipigia nini? Anaitafuta sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, nitakuwa katika kinywa chako, nami nitakuletea Haruni kwenye maisha yako, naye atakuwa msemaji wako. Anasema nawe utakuwa mfano. Ambiwa nawe utakuwa mfano wa Mungu. Kule chini anasema kwa Wamisri utakuwa Mungu kwao, na Haruni atakuwa nabii wako. Tafsiri ya kwamba utakalomwambia Haruni aseme ndilo atakalolisema, nami nitatimiza mapenzi yangu kupitia kwa kila neno utakalofanyaje, utakalolisema. Kwa anasema kwa Wamisri utakuwa Mungu. Kwa nini? Kila ishara utakayotaka kuifanya, utakayotaka kufanyaje, kuifanya, itafanyika. Sema mtumishi, unazungumza nini? Israeli, Harun na Musa wanaenda kwa Farao kwa mara ya kwanza. Farao anasema nitawaamini vipi kama Mungu amewatuma? Na akataka kujua ni Mungu gani aliyewatuma. Akawaambia Mungu aliyeko na atakaye kuweko, niko ambaye niko amenituma. Akamwambia sijui. Musa akampa fimbo Harun, uweke chini. Sikiliza, ule muujiza wa fimbo kuwa nyoka, si umenielewa? Sio Harun aliutaka, ni Musa alitaka ili Farao afanyeje? Aogope. Sio hapo unanielewa? Sio hapo unanielewa? Ili Musa, ili Farao aogope, awaachilie. Farao akasema haka unakonionyesha ni kakitoto. Na yeye akaleta waganga wake, wakatupa fimbo zao chini, na zenyewe zikawa nini? Zikawa nyoka. Maana yake nguvu ya kiungu iliyokuwemo ndani ya Musa ikaanza kushindana na nguvu ya miungu ya Wamisri. Mwambie mwenzako, nguvu ya miungu ya Wamisri. Ngoja hapa unielewe. Ni hivi, kitu ambacho msichokielewa watu wa Mungu, si umenielewa? Ukiona umemwombea mtu akapona, elewa kwamba nguvu ya kimungu iliyoko ndani yako ndio imemponya yule mtu. Si umenielewa? Uwe na uhakika kwamba ile nguvu huwaga inaisha. Mwambie mwenzako inaisha. Kitu gani kinaisha? Power of God katika maisha ya mwanadamu hayana tofauti na system charge ya iPhone au ya Android ya simu unaitumia, unaicharge, unaitumia, ikiisha moto unarudi tena kufanyaje? Kuchaji. Uwe na uhakika kama usipoicharge, uwe na uhakika kwamba utakuwa na muda mrefu wa kutokuwa na nini? Na mawasiliano. Hautakosa mawasiliano eti kwa sababu huna simu. Utakosa mawasiliano kwa sababu hakuna electrical capacity itakayowezesha ile simu ianze kufunction, ianze kufanya kazi. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Sikiliza, kuwa Mkristo peke yake haitoshi. Si umenielewa? Kuwa Mkristo peke yake haifanyaje? Haitoshi. Kitu pekee kinachoweza kutosha kwenye maisha yako ni kuitwa Mkristo, ni kuacha dhambi na ni kukubali kutembea katika mfumo wa ufalme wa Mungu, ambao pale nguvu yako inapoisha unachomekwa ndani ya system, unaendelea kujaa. Sema mtumishi, unazungumza nini? Na ndio maana Yesu anamponya mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 10 na ngapi? Yesu anaambia wanafunzi wake, kuna mtu amenigusa. Akasema, Bwana, hapa unajichanganya, hapa watu tulionao ni wengi. Akasema, hapana, nasikia kuna nguvu imefanyaje? Sasa kama kuna nguvu imetoka, maana yake wewe na uhakika kwamba kuna mahali alisikia amepungua. Amefanyaje? Amepungua. Hauwezi kujua, hauwezi kugundua kitu fulani kimetoka kama haujaona mapungufu ya hicho kitu. Sio hapo tunasema sasa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia. Huwezi kuona mapungufu ya kitu chochote kama usipojua ujazo wake na mapungufu yake. Ukijaa ndoo, ukinyenyua, unajua uzito wake. Tunakuona sasa. Maanake mtu akija akipunguza ulichokijaza, maana yake uzito na wewe unafanyaje? Unapungua. Maanake usipotengeneza utaratibu wa kujaza tena, maanake kuna wakati utabakia na debe au utabakia na ndoo isiyokuwa na kitu. Kwa usitegemee uzito ule ule uliokuwa nao wakati kimejaa, ndio uzito huo huo utakuwa nao wakati kiwa kila kitu. Itakuwa ni jambo lisilofanyika, lisilowezekana. Na ndiyo maana Yesu anatufundisha kwamba sisi wanadamu mifumo yetu hatuwezi jambo lolote tusipokaa na ufalme. Mwambie mwenzako ufalme. Manake ile system ya Mungu iliyotengenezwa kwenye ufalme, manake inatutengenezea kitu kinachoitwa fellowship. Mwambie mwenzako fellowship, mahusiano binafsi kati ya mtu na Mungu wake, kati ya mtu na ufalme anaotumikia. Tunakuwa sawa sawa? Manake ile fellowship unapokuwa nayo na Mungu ndiyo inayokutengenezea ujazo wa nguvu ya Mungu kwenye maisha yako.
Na ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nini? Wa nguvu zake. Maana nini? Kama usipoelewa hili jambo, unaweza ukabakia mtu mwenye sifa mbili. Kuna Wakristo wenye kulijua neno ila hawana nguvu ya Mungu. Si umenielewa? Si umenielewa? Na kuna wenye nguvu za Mungu ila hawana maarifa ya kuzitumia. Sio hapo tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenye neno hawana nguvu. Samsoni alikuwa na nguvu, alikuwa hana neno. Delila alitumia neno kumdondosha nani? Na ndio maana maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza. Maana yake ukiwa na neno la Kristo ndani, tunakuwa sawa sawa, na ukiwa na nguvu za Yesu ndani, maanake shetani hatapata nafasi. Maanake nini? Hataona udhaifu wa kupitia. Sio hapo tunaelewana vizuri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anatuambia kwa habari ya neno na anatuambia kwa habari ya system ya power ya Mungu ambayo inayotakiwa itembee kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, sisi tuliosoma sayansi tunaambiwa hivi, kila mwili wa mwanadamu una umeme, si ndio? Una nini? Na tulikuwa tunapewa practical, unakatakata karatasi unaziweka pale chini, unachukua peni, unasugua kwenye kichwa, ukibandika ngome imenyanyua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaambiwa kwamba kwenye mfumo wa mwanadamu kuna aina mbili za neva. Kuna neva sensory na neva motor. Si umeelewa? Kwa hiyo anasema hizi hapa kazi yake zina transfer information kutoka kwenye ubongo na kusambaza sehemu zote za nini? Za mwili wa mwanadamu. Tafsiri ya kwamba manake kama hamna neva, ndio wale watu unashangaa wameumwa ukoma. Si umeelewa? Ndio wale unasikia kwamba ameparalyze, mwili umepoa. Nini? Hakuna mawasiliano. Tunakuwa na sawa sawa. Maana yake usipokuwa na mawasiliano na system ya Kingdom of God ukiwa kama Mkristo, uwe na uhakika ya kwamba utatumia chakula ulichonacho, utatumia nguvu ulionayo, ile nguvu itafanyaje? Itaisha. Na ndio maana Yesu anakuja kuwafundisha, anasema naye Yesu akapanda Getsemani, akaomba kwa baba yake, akamwambia Baba, nipe nguvu mpya. Kwa kama unadai nguvu mpya, uwe na uhakika kwamba kuna nguvu ya zamani iliyofanyaje? Sisi tunaelewana vizuri? Kuna nguvu ya zamani iliyofanyaje? Sikiliza, kinachotoa pepo, kinachofanya healing, manake kama unaombea mgonjwa kwenye ukimwi, manake ni Mungu aliweka nguvu ya ukimwi ya kuponyesha ukimwi ndani ya mwili wako. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo ukitamka amepona, uwe na uhakika kwamba ni Mungu aliyoponya kupitia nguvu aliyoweka ndani yako. Manake usipokuwa na tabia ya kufanya ukaribu na Mungu, uwe na uhakika kwamba kama mara ya kwanza uliweza kuombea pepo ukatoa ndani ya sekunde 2, usipotengeneza kujichaji kila itwapo leo, utashangaa kila siku utafikia hatua mpaka pepo itakushinda kuombea. Kwa nini? Power inaisha. Kwa ndicho kile ambacho Mungu anamwambia Musa, kwa Misri utakuwa Mungu kwao. Kwa nini? Utafanya vitu tofauti ambavyo na wao wanavyofanyaje, na watajua hivyo vifanyavyo sio watu wengine, ni Mungu. Yesu anatoa pepo, wakasema amepata mamlaka kutoka kwa mkuu wa nani? Wa pepo, Beelzebuli. Kwa hiyo faida mojawapo unaoipata unapopokea ufalme wa Mungu ni Mungu kufanya kinywa chako kuwa upanga ulao. Mwambie mwenzako upanga ulao. Maanake unachokitamka ndicho Roho Mtakatifu anafanya. Ukisema apigwe, mtu amepigwa tayari. Akisema afe, tayari mtu kafanyaje? Kafa. Kwa sababu gani? Wewe utakuwa ni sikio la Mungu, wewe utakuwa ni kinywa cha Mungu, wewe utakuwa ni macho ya Mungu unapokuwa duniani. Amen.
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 Nazungumza na mtu hapa.
Amen.
Nazungumza na mtu hapa.
Amen.
Kwa hiyo unapopokea ufalme wa Mungu katika maisha yako, elewa kwamba umepokea na power ya nguvu ya neno la Mungu kwenye kinywa chako. Na ndio maana Biblia inasema hivi, yeyote mtakayemfungulia dhambi, dhambi zake zimefunguliwa. Na yeyote mtakayemfungia, sikiliza, kinachofanya watumishi wasisimame kwenye position yao ni kwa sababu hawajatengeneza fellowship binafsi na Mungu. Tumepewa mamlaka ya kusamehe dhambi. Maana yake tukisema kwamba dhambi yako imesamehewa, maana yake na mbingu zimefanyaje? Zimesamehe. Kitu gani kinafanyika? Mambo hayo hayatokei. Ufalme. Mwambie mwenzako ufalme.
Ufalme.
Mwambie tena ufalme.
Ufalme.
Issue ni ufalme. Issue ni kuwa kwenye system. Mwambie mwenzako system.
System.
Mfano, ili uwe wa kwanza kupata mahubiri tunayoyaachilia kwenye madhabahu hii kwa njia ya mtandao, jambo la kwanza lazima ujiunge na system ya mtandao wa madhabahu. Na ndio maana pale YouTube unapofungua pale chini anakuandikia kitu kinachoitwa subscribe. Ukigusa subscribe wanakuambia bado hujamaliza kujisajili, wanakuwekea alama ya kengele ya all. Ukigonga alama ya kengele ya all, maana yake tayari umeshajiunga. Kwa kitu mahubiri yoyote yatakayoachiliwa na madhabahu, kabla mtu mwingine hajayaona, wewe utakuwa kwanza kuyaona. Kwa hiyo unapojiunga kwenye system ya Mungu, tunakwenda sawa sawa. Kama kuna kitu kipya kwenye ufalme wa Mungu, kabla wengine hawajapambana kukutana nacho, kwa kuwa uko ndani ya system, maana yake unakuwa kwanza kukidaka. Sikiliza, Mungu anaenda kwenye Sodoma na Gomora kuangamiza, tunakwenda sawa sawa, ila anagundua duniani kuna mtu kashakonektiwa kwenye system. Kwenye nini? Kwenye system. Kwa lazima alama kengele ingie. Malaika kabla na Mungu hawajaenda Sodoma na Gomora, wanapita kwa Ibrahim. Wanamwambia Ibrahim, tunaenda Sodoma na Gomora. Tunaenda Sodoma na nini? Na ndio maana Biblia inasema hivi, sitafanya neno lolote pasipo kuwajulisha. Pasipo kufanyaje? Kwa ukiona ni Mkristo, unaomba na unasali, kuna mambo yanatokea katika mtaa, kuna mambo yanatokea katika taifa, kuna mambo yanatokea katika kanisa, hujui. Elewa kwamba ufalme hauna. Kwa nini? Liwe la Mungu liwe la shetani, lazima atakwambia kuna mpango 1 2 3. Kwa anasema mtumishi anazungumza nini? Yusufu alipojiunga kwenye system ya ufalme wa Mungu, Herode alipotaka kumwangamiza Yesu kwa siri, maandiko anasema hivi, malaika kaenda kumwambia Yusufu, ondoka, mchukue Mariamu na mwanao muende wapi? Misri. Maana Herode amekusudia kufanyaje? Kumwangamiza. Na ndio maana kuna jambo jingine Mungu anaweza kalifanya kwenye maisha yako. Anakulazimisha na kutengenezea jambo ili tuunge kwenye system. Anakupa ndoto ambayo hiyo ndoto anakuonyesha kuna mtu wako anakufa, na anakupa msukumo ndani. Manake swala sio kuombea. Mungu anataka akuweke kwenye system ili watakacho kipanga adui zako wewe wa kwanza kukidaka. Sio, unanielewa? Sio, unanielewa? Manake unapopokea ufalme wa Mungu, manake kinywa cha Mungu kinakuwa ndani yako. Yeyote utakaye laani amelaaniwa. Yeyote utakaye bariki amefanyaje? Amebarikiwa. Na ndio maana Yesu anasema msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, furahini kwa sababu majina yameandikwa wapi? Kwa sababu upako ni kama perfume. Mwambie mwenzako upako ni kama perfume. Na ndio maana mna idadi ya watumishi ambao walivuma wakapotea. Mna waombaji ambao walianza kuomba kwa nguvu, baadaye wakafanyaje? Hawakuelewa hii system. Kuna kitu Mungu anakiweka ndani yako kama indicator, kama kivutio. Tunakuwa sawa sawa. Manake swala la kufika shule lazima ulione bango, ila haina maana ukifika kwenye bango la shule ndio umefika shuleni. Sio, unanielewa? Ukiwa unakuja huku kwetu kuna kibao kimekuandikia karibu shule ya msingi wapi? Burega. Kiko juu. Haina maana ukifika shule ya msingi Burega ndio umefika shule ya msingi ya wapi? Sio hapo, umenielewa? Kwa kuna vitu, kuna serikali, kuna mifumo ya kimungu ambayo Mungu anainvest ndani ya maisha yako. Kwa vile pale vitu, na ndio maana Mungu anasema hamtaishi kwa miujiza, mtaishi kwa kila neno litakalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Maana yake mtakalo litamka ndilo Mungu atakalofanyaje? Atakalolifanya. Ombeni lolote, ombeni nini?
Kwa unaomba maombi ambayo hajibiwi ni kwa sababu wewe sio mfano wa nani? Wa Mungu. Hauko kwenye system, hauko kwenye connection, hauko kwenye mfumo, hauko kwenye serikali. Kwa usitegemea kwamba utakachotamka kitafanyika. Hapana. Bwana Mungu anapoangalia, anaangalia watu walioko ndani ya nini? Ya mfumo. Na ndio maana alipomuona Kornelio, akaona Kornelio anafanya mambo ya mfumo, ila yupo ndani ya nini? Akamwambia malaika, nenda akamwambia Kornelio, sala zake na sadaka zake zimefanyika. Ila tuma mtu aende Yafa akamwite Petro, yuko kwa Simoni mshona ngozi ambaye nyumba yake iko ufuoni mwa bahari, naye atakuelekeza kupasayo kufanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atakuelekeza yanayopasa uyafanye. Tafsiri ya kwamba usipojua yanayokupasa kutenda ukiwa uko ndani ya mfumo, uwe na uhakika utaomba sana, utafunga sana, utajitaabisha sana, utahangaika kutafuta watumishi sana. Swala sio kuhangaika kutafuta watumishi, swala ni kutafuta system. Mwambie mwenzako system. Na ndio maana nilikwambia hivi na kufundisha, jitabirie mwenyewe. Ukikosa anayeomba ujiombee mwenyewe, ukikosa anayefunga ufunge mwenyewe. Kwa sababu gani? Utakuwa uko ndani ya mfumo. Wale wazee wanakusudia kumuua Yesu. Ndani yake kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Katikati ya baraza hawaelewi ya kwamba Yusufu wa Arimathaya kwamba yuko ndani ya system ya ufalme wa Mungu. Sio, unaelewa? Wanapanga Yesu amzike vibaya. Jamaa anasema sikiliza, naombeni mwili wa Yesu nikauzike mimi. Wao walijua anaenda kumzika kwa dharau, kwa aibu. Tunaona sawa. Jamaa alikuwa yuko ndani ya system, akaambiwa Yesu atakufa, jukumu la kumzika umepewa wewe. Leo tuna Wakristo ambao wanafiwa na watoto, wanafiwa na baba, wanafiwa na mama, hawajui. Tunabaki tunaimba Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe, nyimbo na tuziimbe tuonane. Ni mapenzi ya Mungu? Hapana, Mungu lazima akujulishe. Anasema sitafanya jambo lolote duniani pasipo kuwajulisha watumishi wangu. Maanake Mungu anapokujulisha kuna jambo anakuambia, nimekuambia sio maana ulifanyie kazi. Hapana, ukae unalijua, maanake usiwe mshamba, uko ndani ya system. Kwa unapokubali kupokea ufalme wa Mungu, Mungu analifanya neno la kinywa chako linakuwa na nguvu. Ukitamka abarikiwa, anabarikiwa. Ukitamka alaaniwe, anafanyaje? Yes, mmeishi kwenye jamii ya watu, kuna watu mnawaogopa ya kwamba bwana, yule mtu akikwambia wewe, akikutamkia wewe, umeisha. Umefanyaje? Umeisha. Sikiliza, ndani ya mwaka huu Mungu anataka afanye kinywa chako kama upanga. Lolote utakalolitamka na litendeke, lolote utakalokusudia lifanikiwe, lolote utakaloliomba lijibiwe, lolote utakaloliamrisha lilije. Kwenye nchi tunapataje viongozi wasiofaa? Kwa sababu kuna mahali kanisa limenyamaza. Maanake authority katika kinywa cha Mungu ambacho Mungu alilipa kanisa limeondoka. Wewe mtu anakaa kwa mganga, mganga anatamka, wanaanza kutamka, anza kunuia. Sio, simeambiwa mnuie. Maanake mnuie kile mnachokitaka. Sio, unaelewa? Anza kutamka, fulani afukuzwe kazi, fulani afukuzwe kazi, ile kesi hakimu asahau, hakimu asahau, hakimu asahau. Jina langu likifika lirushwe, aweke mtu mwingine. 1 2 3, 1 2 3. Unashangaa. Yaani wapendwa, yaani mambo siyaelewi elewi. Yaani mimi Mungu sijui anataka kunipitishaje. Yaani unajua mimi tulikuwa tumeshtakiwa na fulani kabisa, lakini yule fulani wamemwachia. Mpendwa, kuna kusudi la Mungu hapo katikati yako. Mpumbavu mkubwa, shituka kwa jina la Yesu. Maanake kuna wengine wameshatamka mambo huko, na ndio maana Biblia inasema kila mtu atakula mema kutokana na matunda ya midomo, sio maombi. Maanake kuna wakati Mungu lazima alifanye neno la kinywa chako kuwa upanga. Maandiko yanasema kwamba neno la Bwana si kama nyundo livunjayo mawe vipande.
Vipande. Kwa nini wao wakivuta kwenye ulimwengu wa roho unaenda, wao ukiwavuta hawaji? Maanake kuna kitu hauna, ufalme hauna, ufalme hauna. Leo ni siku ya kupokea tena ufalme, rejesha. Na ndio maana Yesu anasema msisumbukie maisha mle nini mvae nini, tazameni ndege angani hawapandi walafanyaje? Anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu kuwa na haki yake, na mengine mnazidishiwa. Kwa nini? Unapotamka kwenye ufalme wa Mungu, Bwana nahitaji fedha, fedha itakuja. Bwana nahitaji wanangu wafanikiwe, watakuja. Bwana dondosha adui zangu. Na mlifundishwa na walimu wajinga. Eti unasikia pokea magari. Kwa sababu gani? Viwango vya kiroho vya kumwelewa Mungu vinazidiana. Maanake kama wewe hujawahi kupokea, sisi tumepokea. Sisi tumepokea. Mwambie mwenzako tumepokea. Shida kinachowatesa, mnataka mfanane. Yaani mnataka mfanane. Na ndio maana hapa neno la Mungu limekuwa adimu. Neno la Mungu limekuwa nini? Adimu. Eliya alinyakuliwa na gari la moto, lakini Elisha alizikwa na mifupa yake. Lakini mfupa wa Elisha unafufua maiti mpaka leo. Tafuta mfupa wa Eliya sasa. Msitake kufanana. Mwambie mwenzako kama wewe hauna mimi ninacho. Kama wewe uamini mimi naamini. Biblia inasema kila mtu atakula mema kutokana na matunda nini? Ya midomo. Kwa kama kuna mchawi mahali anaweza akakuvuta ukavutika kupitia ufalme wao, naelewa kwamba na wewe kupitia ufalme wako unaweza kufanya mambo asiyoweza kufanya waganga. Na ndio maana kuna wakati wanaambia, unajua mtumishi na kiburi. Sasa sema sio kiburi. Kama kwenye mji huu kuna mchawi aliroge hata mafua, usikilizie mziki. Hakuna kuombea toka, tunakuombea utachagua tukuzike Bulega mlimani, tukuzike Masanga na pilau lako tule. Kisha Biblia inasema hakuna neno amani. Kwa nini? Kwa wabaya. Unajua tuoko. Mimi mchawi naye muombea okoke ni asiyejua rangi ya msikiti wala kanisa, huyo ndapambana naye. Lakini ambalo linaingia kanisani na msikitini na leo limefunga Ramadhani, likijichanganya litachagua tulizikie Bulega au tulizikie Kazaroho au tulisikie Rubengera. Sisi Biblia inasema hakuna neno amani kwa nani? Kwa wabaya. Wanawatamkia maneno wanakuwa, mbona nyie mkitamka hayawi? Unajua Mungu hawai wala hachelewi. Biblia inasema hivi, litakalofanyika duniani liwe kama wapi? Biblia inasema lolote mtakalomwambia Bwana ndilo atakalofanyaje. Mangapi umemwambia Bwana na zaidi ya miaka 20 hajatoka ya? Sikiliza, pokea ufalme wa Mungu leo. Ili utakalolitamka likatokee. Ili utakalolikusudia likatokee. Ili utakalolaani likalaniwe. Ili utakalolibariki likabarikiwe. Sikiliza, lazima tuondoke kwenye ulokole wa kukalili, kwenye Ukristo wa kukalili, Ukristo wa vifafa, Ukristo wa dini. Nisikilize, dini na Mungu havipatanagi hata siku moja, kwa sababu dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, ila wokovu ni mpango wa mwanadamu, ni mpango wa Mungu kumtafuta nani? Na ndio maana dini zina liturujia yao. Hakuna dini isiyokuwa liturujia yao, ina mwongozo. Unaweza ukatenda neno jema, ila kama mwongozo wa dini uko tofauti na dini, usitegemee kama utatoboa. Kwa hiyo unapopokea ufalme wa Mungu, sikiliza, igeuze dini ulionayo, geuza dhehebu ulionao kama punda iliyombeba Yesu. Biblia inasema Yesu alipoingia Yerusalemu alihitaji punda, ila alipoingia Yerusalemu aliacha punda nje akaingia mwenyewe. Maanake usiruhusu dini ikaingia mpaka kwenye mifumo ya fahamu zako. Wewe na uhakika kwamba kuna mahali utakwama, na ndio maana kuna wengine mko makanisani mmepokea dini, lakini kwa waganga ndiyo maisha yenu. Maanake waganga wamekuwa kitovu chenu, waganga wamekuwa kimbilio lenu, na kesho na leo mmeenda kusali, umekaa pale na sadaka umetoa, ila moyo wako uko mbali, hauko hapo. Yesu ameingia na punda Yerusalemu, ila wakati akiingia kwenye hekalu, punda baki nje. Ione dini ni kama punda iliyokuletea Yesu, ila usiruhusu kaingiza punda ndani ya hekalu, usiruhusu dini kaingia ndani ya moyo wako. Na ndio maana kuna watu ni watu wa kujihesabia haki. Kwani Biblia inasemaje? Mafarisayo walikuwa ni watu wa kujihesabia nini? Haki. Wameenda mbele za Mungu kuomba Kimoja kifarisayo kasema, e Bwana, mimi sio kama watoza ushuru, sio kama wanyang'anyi, nafunga mara mbili kwa juma, ninatoa fungu la 10 moja. Lakini yule mtoza ushuru akiwa kwa mbali akipiga kifua, e Bwana, unirehemu mimi kwa sababu ni mwenye nini? Biblia inasema kwamba yule mfarisayo mtoza ushuru maombi yake alifanyaje? Yeyote anayejishusha atakweza na anayejikweza atafanyaje? Watu wa dini ni watu wa kujikweza. Atakwambia kanisa unalosali lina Mungu, la kwetu lina Mungu. Wapi limeandikwa la kwenu lina Mungu? Biblia inasema kwamba saa inakuja na imefika, hamtaenda Yerusalemu wala hamtakuja hapa. Wamwabuduo Bwana halisi watamwabudu katika roho, watamwabudu katika kweli. Maanake kama kweli haimo ndani, maanake Bwana hujamwabudu. Kama neema Mungu iko ndani ya kweli, haujamuona Mungu bado. Na ndio maana kila mtu anakamania koma nalo. Kubali dini ingie ndani ya moyo wako, itakuvuruga, itakuvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuvuruga. Elewa tu jambo moja, kwenye msalaba kuna cheti kinaonyeshwa kisichokuwa cha kanisa. Na ndio maana leo kuna watu ni wazuri wa kutenda dhambi wakiwa hawako na wachungaji wao, wakiwa hawako na maaskofu wao, si unanielewa? Wakiwa hawako na waumini wao, wamejificha. Ila ukiwakuta kuna wachungaji wao, hata kama kalikuwa ni kamama kana mdharau mume wake na magoti katapiga, karibu baba mchungaji, karibu karibu baba, shalom baba, shalom baba. Baba, Biblia inasema asiyeweza kuwatunza watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko hata asiyefanyaje, asiamini. Magoti ya kwanza mpigie mume wako, magoti ya pili mpigie mke wako, magoti ya tatu Biblia inasema hapo njoo mbele zangu nitasikia. Kwa ile power, ile neno la mamlaka mmelikosa kwa sababu hamna ufalme ndani yenu. Na ndio maana Yesu anasema furahini enyi kundi dogo, maana baba yenu ameamua kuwapa ufalme. Furahini enyi mkagoma, Bwana amerejesha tena ufalme, na maskani ya Mungu itakuwa pamoja na wanadamu. Lolote mtakalo laani limelaaniwa, lolote mtakalo bariki limefanyaje? Limebarikiwa. Hatuoni fadhili za Bwana, sio kwamba hayupo, ni kwa sababu kuna watu, kuna mtu hajataka kupokea ufalme. Mama mwenzako hajataka kupokea ufalme. Kuna kitu nilikuwa najiuliza, hivi hawa puuzi wanaweza vipi kujibadilisha sura ya mtu mwingine na akaja kuniwangia? Wanapata mamlaka gani? Si umenielewa? Sawa, ni jaribu. Yesu anasema hivi, jaribu litakujia kwa njia moja, nitakuonyesha mlango wa kufanyaje. Maana yake kabla jaribu hajaja litakuwa limeshaandaliwa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, imenipasa kwenda Yerusalemu, huko nitakataliwa na watu, huko nitapigwa, nitaishtakiwa, nitakufa, lakini siku ya tatu nitafanyaje? Kwa Yesu anajua. Petro anasema Bwana, hayatakupata. Sasa sema toka mbele yangu shetani mkubwa au kikwazo kwangu, huyawazi ya Mungu bali ya nani? Sasa ushajiuliza swali, kwa nini hao magome yanakukuta? Mungu hajakwambia? Mbona unaomba sana? Mbona unafunga sana? Swala ni ufalme. Mwambie mwenzako ufalme. Yesu anasema toka mbele yangu shetani wewe, ukikwazo kwangu. Kwa nini? Kwani wazo la Petro lilikuwa ni baya? Sikamwambia, unajua mpendwa, hilo swala tunalisikia tu vizuri. Lakini anaambiwa ukikwazo kwangu, huyawazi wa Mungu bali ya nani? Imenipasa lazima. Maana yake nini? Unapigwa unalo tumaini. Wakina Paulo wanapigwa fimbo, wanasema kuishi kwetu ni Kristo, kufa ni nini? Stefano anapigwa mawe, anasema Bwana wasamehe hawajui tendalo. Kwa nini? Anasema kiti cha enzi, akamwona, anasema na amemwona mwana wa Adamu amesimama kwenye kiti cha nini? Kifo cha Stefano kinamsimamisha Mungu kwenye kiti cha enzi. Usanie jambo la kawaida, maana pokea ufalme wa Mungu. Maana kitu chochote kinachotokea kwako hakiji kwa bahati mbaya. Ukishinda vita ushindi kwa bahati mbaya. Na ndio maana Wakristo leo ni washamba kuliko watu wengine wote. Kwa nini mnaomba mkiwa hamna imani? Sema mtumishi unazungumza nini? Usikutane na Mkristo anayemwombea mtu akapona, hey, ameponaga. I say, yani Mungu yu mwema. Maana yake alikuwa hana uhakika na anachokifanya. Ni kweli kabisa Mungu amekutendea kweli.
Hebu tupe ushuhuda. Ni kweli aliye na Yesu hana ushuhuda? Kumbe hata aliyekuwa anakuombea hana imani hiyo. Biblia inasema uso wako ukienda pamoja nami nitakupa nini? Nitakupa raha. Mungu anafikia tu anamwambia Musa, sikiliza Musa, hawa watu wako wanashinda ngumu, ila kule mwendapo kuna watu wamewasubiri kuwapiga. Kwa hiyo nitamtuma malaika aende akamfukuze Mwamori, akamfukuze Mperizi. Kwa hiyo wanaenda mbele, ila wanajua kule kuna Mwamori. Sasa jiulize swali, kwenye biashara yako umeenda umeshamjua Mwamori, ndio ile ukiambiwa fulani unajua fulani mchawi, ndio maana kila siku ananikosadia. Mungu akuwapa neema ndio zao hivyo. Aliwaambia kule mbele kuna Mwamori, ila nimepeleka malaika. Maanake ukiwa katika ufalme wa Mungu, uwe na uhakika kwamba kuna usalama wa Mungu, kuna usalama wanaolinda ufalme ambao ni malaika wa vita wanaoongozwa na Chief Princess Mikaeli, ambao wanaenda mbele yako. Wakikuta Mwamori wanacheka, wakikuta mganga wanacheka, wakikuta mchawi wanacheka, wakikuta Myebusi wanaondoa, wakikuta Mhiti wanaondoa, wakikuta watu wa Sefarvaimu wanapiga. Wewe unaenda mwenyewe unatwanga na Mungu unaye. Sema mtumishi azungumza, waulize wana wa Israeli. Biblia inasema Mungu alipoondoka walibakia na wingu, lakini wakija maadui wanabonda, yani kama vile ulivyo wewe leo. Yani waganga wakija ni kujisirikini. Yani ukiamka asubuhi yani mwili hauna nguvu, mnaanza kuzingishani viwanda vya sasa hivi, magodoro haya hapana. Unajua tunaumwa sana swala sio kuumwa migongo, swala umebeba sana usiku watu, umelima sana, unaanza kuzungumzia magodoro. Mwingine akatoa magodoro akatandika kitandani kwake singoni, akaweka na mlango, wakashauriwa na vya afya. Biblia inasemaje? Mkiwa katika ufalme mnakula vya kufisha, vitafanyaje? Havitawazuru. Unakuta mkiswa na masharti, usile nyama, hilo ni pepo. Mimi nyama nakamua, yana kwa mpaka kieleweke. Mungu anamwambia Petro, nilivyovitakasa mimi wewe kwako sio najisi. Jamani, I say, hao nienda hospitali pingiliza. So nikwambia ukilala chini ndio pingilizi na nyoka. Mbona sijanyoka? Kumbe kila siku wana kabajaji kabodaboda. Maana yake usukani ni masikio yako. Unatenga pale pa. Unajua jana nilikuwa nasafiri, nilikuwa naota nimepaa usiku. Yaani nilikuwa naenda spidi za hatari. Kumbe kuna mwamba alikuwa yuko huko juu, tunasema aisee. Hii bodaboda leo kwenye matuta inaruka vya hatari. Yaani jana bana pya pya. Sikiliza, ni saa katika mwezi wa tatu huu tutaalika ufalme wa Mungu katika vizazi vyetu, ili mchawi asijitukuze katika maisha yetu, wasijitukuze katika kazi zetu. Sikiliza, usitembee kwa injili za kukalili, usitembee na maombi ya kukalili. Ni saa ya kusimama kwa zamu yako, kama vile Habakuki akasema, nitasimama kwa zamu yangu nione Bwana atanitendea nini katika siku za kulalamika kwangu. Yale akamlingania Bwana akasema, laiti Bwana ungenibariki na kuniongeza hozi moja. Ni maombi yangu siku ya leo, Bwana akakuzidishe hozi moja katika upako wake, katika kuinuliwa kwake, katika utukufu wake, katika neema yake, katika uweza wake, katika nguvu zake, katika mamlaka yake, katika mamlaka yake. Hebu shangilia, naona upako wa Mungu ukitembea, ukitembea. Kuna watu wanapokea mahali hapa, kuna watu Bwana anawasimamisha tena kwa utukufu mwingine, kwa neema nyingine, kwa nguvu nyingine, kwa uweza mwingine. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yeye yanawezekana. Yale yasiyokubaliwa na wanadamu, kwa Mungu yanaanza kukubalika. Anza kukubali ufalme wa Bwana. Yesu anasema ya kwamba furahini ni kundi dogo, maana baba yenu amewapeni ufalme. Furahini ni Kigoma, maana Bwana Mungu amerejesha ufalme. Ufalme wa shetani unaondoka. Hawataita tena Kigoma ni mahali pa wachawi, wataita ndio kimbilio la watumishi wa Bwana, ndio kimbilio kwa madhabahu ya Bwana, ndio Kimbilio ya wamchao Bwana, ndiyo kimbilio ya waliomlilia Bwana. Kitu gani kinafanyika? Ni kwa sababu yuko mama amepokea ufalme wa Bwana, ni kwa sababu yuko mwanafunzi aliyopokea ufalme, ni kwa sababu yuko kijana aliyopokea ufalme. Maanake wachawi wanaanza kupigwa. Sikiliza, sio mganga aliyekuita, sio mchawi aliyekuita. Aliyekuita yuko hapo juu na kuangalia jinsi unavyotembea duniani. Utakanyaga pepo kushoto, utakanyaga chini kulia. Wachawi wakikuona watakimbia, wachawi wakikuona watakimbia, kwa sababu una upako wa Bwana, una upako wa Bwana, una upako wa Bwana. Naona kuna vifungo, ufalme umeingia ndani ya mama mmoja kwa miaka 23 hakuweza kumiliki ardhi yake. Bwana amemrejeshea leo, Bwana amerejesha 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 leo, Bwana amerejesha, Bwana amerejesha, Bwana amerejesha. Kitu gani kinafanyika? Ni ufalme wa Bwana, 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 ni ufalme wa Bwana. Unatembea, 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 unatembea. Hapo ulipo anakugusa, anakugusa, anakugusa. Furahini ni kundi dogo, Baba yenu wa mbinguni amewambia kuwapeni ufalme, na maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, ni pamoja na wewe, ni pamoja na wewe. Pokea mamlaka tena ya kumshinda shetani, pokea ufalme wa Bwana wa kusimama. Utakusudia jambo litathibitika kwako, utakusudia litathibitika, litathibitika, litathibitika sasa, litathibitika sasa, linathibitika, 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 linathibitika. Linathibitika, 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 linathibitika. Yamekuwa, ulisahauliwa. Ufalme wa Bwana leo unakukumbuka, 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 unakukumbuka. Ni swala la kupokea, kwa sababu aliyekuita yuko hapo juu, aliyekuita yuko hapo juu, yuko hapo juu, anakuangalia, anasema usiogope, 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 usiogope kwa sababu ya hao, usiogope kwa sababu ya hao. Ee binti Sayuni, binti Yerusalemu, tazama nimekudharau leo, naweka torabu katika pua yake, anamrejesha katika miji yake, anakufa huko, anakufa huko, anakufa huko. Aliyekuonea kwa ufalme wa giza, Bwana anamrejesha kwenye nchi yake, anafia huko, anafia huko, kama Senakeribu alivyofia Ninawi, alivyofia Ninawi, ndivyo watesi wako wanavyokufa mbele yako, wanavyokufa mbele yako, wanavyokufa mbele yako, wanavyokufa mbele yako. Hata unayetazama, endelea kumtukuza Bwana. Wewe piga makofi ya shangwe. Ufalme wa Mungu unaingia ndani yako, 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 unaingia ndani yako. Robo shaka. Furahini ni kundi dogo. Baba yenu wa mbinguni amewapeni ufalme, nanyi mtahubiri kwa habari ya ufalme kuanzia Ebenezeri mpaka dunia kote, mpaka duniani kote, mpaka dunia kote. Ufalme wa Bwana, ufalme wa Bwana, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu wetu unashindana na ufalme wa uganga katika mji wa Kigoma, katika mji wa Dar es Salaam, katika mji wa Tanga, katika mji wa Bagamoyo. Naona ufalme wa Bwana unatembea sasa, naona ufalme wa Bwana kila mahali mlikofichwa kwenye ufalme wa giza, Bwana anawaleta tena, Bwana amewaleta tena, Bwana anawaleta tena. Furaha za kelele zinasikika Sayuni, zinasikika. Ndio, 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 kelele, kelele, kelele za kuwarejesha, za kuwarejesha, za kuwarejesha, za kuwarejesha. Umetengwa na ndugu na kuonekana hufai mbele za watu. Leo Mungu amekukumbuka, leo Mungu amekukumbuka, leo Mungu amekurejesha, leo Mungu amekurejesha, leo Mungu Amekurejesha leo, Mungu amekurejesha. Upako huu wa ibada hii utatembea milele na milele. Atakayesikia ataupokea, atakayesikia atapokea, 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 atapokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rikorobosaka, riakandarabosata, riakandarabasaka, robosaka, rikorobosatapa, rikarabasatapa. Naona neema Bwana kufufua vipawa. Mfalme amekuja na neema ya ufufuo. Yeye ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye ndiyo huo ufufuo na uzima. Vipawa vilivyokufa, maisha yaliyokuwa yamekufa, Bwana anafufua, Bwana anafufua, Bwana anafufua, Bwana anafufua, Bwana anafufua, Bwana anafufua. Watoto wako waliokuwa wamesahauliwa, watoto wako waliokuwa hawafai, naona Bwana anawarekebisha tena. Bwana anawarekebisha, Bwana anawarekebisha, Bwana anarekebisha, Bwana anarekebisha, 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 anarekebisha. Rikarabasaka, riakandarabosatapa, riakandarabasaka, rikoderebobobobobobobobo, ribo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 , ribobobobobobobobo, riakandarabosata, rikandarabosaka, rikoderebosatapa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kuachilia ufalme wako na mahali hapa, na mahali hapa, na mahali hapa pamekuwa makao yako, panakuwa kimbilio cha mataifa, inakuwa kimbilio la mataifa. Nawaona mataifa, naona mataifa, makundi kwa makundi, makabila kwa makabila, makabila kwa makabila, makabila kwa makabila, wanapokea ufalme wakiwa mahali hapa, wanapokea neema wakiwa mahali hapa, kwa damu ya Yesu. Asante Jehova, asante Jehova kwa utukufu na heshima ni ya kwako Yesu. Amen. Chape Bwana Yesu makofi.